Napenda kuchangia mambo kadhaa kadhaa ambao pia kiukweli tumeona kuna improvement kubwa sana. Kwanza mi nataka niwapongeze walimu pamoja na uongozi wote. Hii shule ndo kwanza haijamaliza mwaka, lakini inasimamia utaratibu tafikiri iko kwenye miaka 5. Mi wakati kwanza nashukuru pia watumishi wa Mungu, mama pasta na pasta. Wakati Glory anataka yani wakati Glory sisi tulikuwa hatujafikiria aanze shule, wao walianza kutushauri. Huyu tayari, huyu tayari, mpaka siku tunampeleka hatuamini kwamba huyu anaenda kweli. Lakini napenda kuwashukuru sana wazazi wangu. Glory wakati yuko bado yuko nyumbani, 70% ya kitu anachokiongea kilikuwa ni cha mazingira ya nyumbani, lakini sasa hivi 90% anazungumza kitu cha shuleni. Amekuwa akitumia muda wake mwingi kuzungumza, kuimba, kusema yale ambayo amejifunza shuleni kuliko kusema yale ambayo anayasikia wenzake wakiwa wanacheza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba akili yake ime accumulate vile vitu ambavyo ni sahihi kabisa. Haya ni mabadiliko makubwa, lakini pia nataka niwapongeze pamoja na changamoto ya huku kwetu kilimo, vikao, miwale ya usafiri. Hatujai kusikia hata siku moja watoto wameshindwa kuja shule kwa sababu mvua imenyesha. Wote tunaelewa hii hali ya barabara, lakini watumishi wa Mungu, uongozi wa shule, hata kama gari imeharibika, hata kama kutakuwa na kuchelewa, mlikuwa mnahakikisha watoto wanakuja bila kuwa na kisingizio cha aina yoyote. Hilo pia mimi naomba niwapongeze sana, ni mafanikio makubwa, ni mafanikio makubwa. Lakini pili, napenda kuwapongeza pia kwa sababu tunaona watoto wanapokuja nyumbani kuna vitu vya kiroho. Kwa mfano Glory ukitaka kuomba yeye ndo anaanza kuomba. Kuombea chakula yeye ndo anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo vile vitu vidogo vidogo ambavyo pia mmeviweka kwenye hii program ambazo shule zingine kawaida hazina, ila nyinyi mmeweka kama vipaumbele, kama priorities, vimekuwa vikionyesha dhahiri kwamba kweli huyu mtoto yuko katika mazingira salama, kwa sababu anapata kitu ambacho hata baada ya miaka 5 10 atakuwa ni mtu ambaye anaweza kutambua kitu sahihi na kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo pia naomba niwapongezeni sana, lakini kwa bidii kubwa ya kujenga madarasa, kuanza kutengeneza miundombinu ya shule, kuanza sasa ile appearance. Kiukweli sasa hivi ukipita mtaani Ufalme inasikika. Hata wakati kipindi kile gari inapita wanasema huyu mwanao kwani anaendaga wapi? Kaa anawazunguka, anaenda kuna shule mpya imefunguliwa iko vizuri sana. Inaitwaje? Unawaambia. Tumekuwa mabalozi, lakini sio tu mabalozi, watoto wenyewe wameanza kuwa mabalozi. Watu wanaona mabadiliko. Watu wanaona mabadiliko. Watoto wao na wakwetu wakizungumza wanaona ni lugha mbili tofauti. Kwa hiyo watu wameanza kuiulizia Ufalme sasa hivi itateka ukanda huu. Tuendelee kuitangaza. Itateka ukanda huu, imepata jina zuri, imepata sifa nzuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza, naomba tafadhali muendelee na hiyo spirit, kwa sababu sisi pia kama wazazi, kama mkurugenzi alivyosema kwamba unapotoa huduma ya kufundisha ama huduma ya kiroho, hii ni service ya watu. Manake sisi tukiungana na wao ndo tunatoa kitu, na hiki kitu ili kifike mbali ni sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi mchango wangu ndio huo, nawapongeza sana, naomba muendelee na huo. Sana.